Kama ulivyoacha mwaka jana.
Unaenda?
Unataka unipe nauli?
Basi.
Ah, tamaa tena mshakuja mapema, mnaanza kuleta mambo ya kiboya boya. Vitu kama hivi madili kama mnatangazia na wenzenu wajue, mkaa tu kimya kimya tu.
Karibu.
Na kwa karibu nini wewe? Umejiona mwamba unawahi peke yako. Wewe tumsikilizie mshua hapa tupige hela si wengine.
Basi.
Wewe jamaa bana. Nataka kuanza kuleta shana hapa hapa. Mimi wewe hatujuani wala nini. Kila mtu wewe kila mtu afanye mambo yake.
Anauliziana.
Bosi. Wale jamaa wamesema kwamba watafika watakuwa 16 na wamesema simenti kwa sababu kuna mifuko mingine itakuwa 15 ndani na hii ambayo inakuja 15 kwa itakuwa 30. Kwa nimeshawatumia hela moja kwa moja, kwa wamesema wataleta bati, watakuja na wale vijana kwa ajili ya kufyeka. Vipi?
Basi wawai, wawai.
Wawai. Huyu naye atakuwa wa kwanza. Vipi umefika? Ona nyie mtaanza kufyeka.
Huyo achana naye.
Eh?
Achana naye.
Huyu.
Changamka sasa, mimi nitakuja kukuacha bure. Oh.
Nanga nikwambie kitu. Nataka uniposti.
Nini?
Nataka uniposti
Nikuposti wapi?
Instagram yako, WhatsApp.
Na kuposti kwa sababu gani?
Sasa unaniposti kwani vibaya ukiniposti?
Yaani nakuposti kwa sababu gani?
Unaniposti mimi mpenzi wako.
Ah, yaani mapenzi yangu mimi naweke mtandaoni sasa kwamba huyu ndo mwanamke wangu, si ndio?
Sasa unaniposti kwani kuna ubaya?
Ah, sasa hapo nimekuelewa. Wewe umeshindwa kwenda direct tu kwamba Nanga tuachane, wewe ndio umeshindwa kufanya hivyo. Kwa sababu uwezo ukasema nikupost, yani niwatangazie watu kwamba mimi natembea na wewe au mimi niko na wewe, si ndio maana yake unavyotaka wewe? Kwamba nimekuchoka sasa watu wengine wakuchukue, si ndio?
Sasa unaniposti tu.
Sikia, wewe fanya mambo yako, sawa? Fanya mambo yako.
Yamekuwa hayo tena.
Karibu.
Odi mpaka ndani.
Karibu. Karibu sana.
Yaani mtu sio sehemu ya kupotea hii.
Yeah.
Mtu tu hata akikuelekeza bwana, ukifika Lumumba pale kuna jengo linaitwa Lumumba Complex, ghorofa ya pili.
Ghorofa Ghorofa ya pili umefika.
Yaani hapo ukipata mtu akukuelekeza pale kwenye lift, basi umefika.
Yeah. Lift haina ugumu bana.
Ugumu upo pale kwenye kubonyeza bonyeza pale. Au unapotea pale. I see. Sasa kaka, samani, mimi ni mfuatiliaji mzuri wa vitu.
Karibu sana. Yes.
Usinione hivi, mimi napenda kujifunza.
Ndio.
Na ninavyopenda kujifunza ndio vitu vinavyonifanya nakuwa. Mimi usinichukulie hivi, mimi mkubwa. Mimi natoka mbali.
Kabisa.
Ukiniona hivi unaweza usinielewe, lakini mimi naeleweka kweli.
Eti.
Ah, mimi naeleweka sana. Mimi by the way nalima.
Wewe unalima?
Ah, eka nyingi. Mimi nalima eka nyingi kweli kweli.
Sawa. Sawa.
Na usinione hivi. Hapa tu basi kwa sababu natoka mbali, lakini mimi kuna muda nakuwaga smart sana. Nakuwa smart sana.
Basi karibu sana.
Sawa. Hapa ndio stable.
Stable Motors.
Stable Motors.
Stable. Yani tupo stable kabisa kwenye vifaa hivi vya moto moto.
Ah, yeah.
Tupo stable, ndio maana tukajiita Stable Motors.
Nilivyosikia ni nyinyi mnaagiza vitu kutoka nje.
Ndio. So vitu naagiza magari ya aina tofauti kutoka nje, na sio nchi moja, nchi mbalimbali, iwe China, Japani, German, England, Canada.
Kutoka nje yanakuja
Umeona? Pande kibao.
Sasa hicho ndio kilichofanya nije hapa, kwa sababu nyinyi mnaagiza magari kutoka nje yanakuja, nikasema tufanye win-win Ehe.
Ya, karibu. Ndio. Hapa. Situation.
Kipindi nyinyi mnaagiza magari kutoka nje yanakuja hapa Tanzania, mimi nimekuambia professional yangu, mimi mkulima, mimi nakuletea wewe vitunguu, sawa, unasafirisha afu unarudi.
Wewe ni mkulima. Ya. Yaani sijakuelewa kwa sababu hapa sisi ni tunakuletea we gari, tunaweka kabisa mkataba kwa sababu unavyotuona sisi tuna uzoefu wa miaka 10 kwenye game.
Ndio. Ndio. Na hicho ndio kilichofanya mimi niamini zaidi. Unajua hakuna kitu kibaya kama mkulima apeleke mazao yake sehemu.
Sasa wewe ungependa gari gani labda?
Mimi sio gari. Mimi si naagiza, Mimi naleta kitunguu.
Si naagiza magari. Yaani wewe una vitunguu.
Ehe, naleta vitunguu. Kipindi unachukua gari ile say Ujerumani. Mimi nakupa kitunguu unapeleka. Yaani kwa Ujerumani hujaenda bure. Kuna bidhaa nyingine umepeleka Ujerumani, umeenda kuuza kitunguu, unarudi na gari.
Sasa
Yaani hapa nakurahisishia wewe usisafiri bure.
Sidhani kama hiyo itawezekana mzee wangu, kwa sababu hata ilivyo sisi tuna maagent kila sehemu ambao wao wanatutumia sisi hiyo mizigo inakuja huku.
Ndio hao sasa unatakiwa wawe mawakala tena wa vitunguu au pilipili kiswaswa.
Basi hapo mimi naona tutashindwana mzee wangu, tutaongea siku nyingine.
Hili sio swala la kushindwana. Wewe kwenye bei bageni wewe. Mimi ninachokifanya hapa kitunguu kimoja nitafanya
Hapa ulipokuja hujakuta
kitunguu kimoja mimi nitakuzia kwa 30.
Ndio.
Nisikie.
Inuka mama. Yaani sisi hapa Stable Motors tunashughulika na magari. Tunatoa nje kuyaleta hapa. Sawa, huku tunaenda.
Maana Mimi hapa nakuuzia kitunguu kwa 30. Ila wewe utabageni.
Stable Motors.
Wewe utabageni.
Tuko stable kwenye vifaa vya moto kama magari, sio vitunguu.
Yaani wewe utabageni, unaweza kuuza kwa 100.
Sawa, yani hapo ungedili na hao magari yanaenda mikoani huku kama Mbeya wapi, ongea na Tingo. Ongea na Tingo yoyote atakusaidia. Sawa.
Oh, anakuwaje? Mbona kwa kitambulisho tu.
Yaani hapo kitambulisho na passport hizi mbili tunachukua milioni 10.
Ndio. Na
Milioni 10, yani kila kitu tumeshaweka sawa. Yaani pale ni kitambulisho tu na passport.
Basi hiyo ina noma. Hiyo ina noma. Mimi ngoja nifuatilie passport. Kitambulisho ninacho.
Basi sawa, mambo kwa unyama sana yani.
Basi kwa haina noma basi.
Basi sawa, ngoja nikuache na shida.
Haina noma, haina noma.
Haya.
Haina noma. Mimi ndakushtua.
Kwani nikwambia kuhusu marafiki zako? Ah, ndo kila siku wanakuharibu hapa.
Rafiki zangu mimi.
Ndio.
Mimi naharibika na marafiki zangu.
Ndio.
Anko, njoo mama. Njoo, njoo, njoo mama moja, njoo. Fanya kama unakuja sasa. Fanya kama unakuja. Fanya kama unakuja. Ulikuwa unasema?
We Nanga.
Yeah. Ulikuwa unasema nini?
We Nanga.
Yaani pale inatakiwa kitambulisho na passport mbili.
Kwa hiyo nisikie au?
Milioni 10. Milioni 10.
Kwa hiyo nisikie Wewe.
Wapo kama tukipata vitambulisho, yani kitambulisho na pasipoti hizi
Wewe.
Mbili, yani kitambulisho na passport mbili kwa sababu hii ni kama sahihi yako, unajua?
Wewe. We Nanga. We Nanga.